Yangu wangaja kusema tu kweli. Ah, Mungu alinisaidia. Wanawake ni wanawake, lakini wewe nimekubali. Sasa mimi naenda kazi, najua nimechelewa, najua kazi yetu hiyo inafanga time time, lakini si nimekuachia kila kitu iko sawa.
Na pesa ya sapa.
Ah, shughulika tu lanji, alafu hiyo sasa utaenda uchukue samaki kwa ule mama mwenye anauzanga hapo chini, mwenye huyo mwenye tunachukua samaki huyo. Chukua hapo samaki, mimi nitaongea naye kwa simu.
Ya utamwambia?
Sawa bye.
Sasa ina shida utembee poa.
Newe muhayo wange unasa kwetu pilongine asubuhi unaamka unakaa nje bwana. Mimi naenda kazi, hiyo kazi yangu ya kunini. Mimi najua chakula iko hapa. Lakini sasa kama hata chakula iko hapa unaamka saa 11 kukaa kwa mlango kama saa hii. Wacha mimi niende nitafute kazi, nitarudi jioni.
Nimekuita hapa.
Yeah.
Niko na surprise.
Kuna surprise.
Sijui kama utafurahia.
Sasa kwa nini nisifurahie surprise? Surprise ni zawadi tena, kwa nini nisifurahie? Yeah.
Utafurahia surprise.
Lazima nifurahie surprise. Alafu achanga kunishika hivi raia.
Na hapana, unajua tunapenda
Oh, tafika mbinguni mimi jamani.
najua sasa lazima unaona?
Usinifikishe huko tafadhali. Nipatie surprise bwana.
Nilikuwa nakwambia hivi.
Nifunike macho ama?
Si ya kufunika macho.
Oh, nikusikia tu.
Nitaka tu nasikia nilikuwa nakwambia kuna
Yes. Eh.
Allah. Allah.
mbona umesikika?
Hebu songa huko.
Allah.
Ah, songa tuko kidogo. Ngoja kidogo.
Hapana, mbona umesikika?
Mpira ya kucheza mpira kwa uwanja ama boli ni
Kwa mwili.
toba.
Allah.
Yangu ama ya bwana yako?
Allah.
Si yako.
Allah.
Yangu nani? Yangu sasa mimi ni nani? Okay, yangu nani?
Tukiwa na wewe ulikuwa unatarajia nini?
Unaongea na mimi ama unaongea na bwana yako? Unajua mimi ni Otoro.
Sinaongea na wewe.
Pengine umesahau, pengine unajua unaweza confuse, pengine unaambia bwana yako mimi ni Otoro, mimi boli yangu.
Ninaongea naongea na Otoro yako.
Wow. Alafu umefurahia tu kabisa unaniambia ati nye surprise.
Nimefurahia, nimefurahia sana.
Nimefurahia. Sasa bwana yako naye akisikia ni uko na boli na si yake.
Sasa wewe ndio utaenda kumtangazia.
Na sasa si mnaishi na yeye, sasa yeye lazima atataka kujua ni ya nani. Alafu kumbuke mimi niko na mke wangu na uko na bwana wako tafadhali. Sasa mimi sitaki maneno ifike mahali popote. Fanya hivi. Mimi nimepata wazo.
Wazo gani?
Tutoe hii mimba.
Mimi sitoi. Sitatoa. Sitoi. Kwani ulikuwa unatarajia nini?
Hautaki kutoa hii mimba?
Sitoi.
Utatoa mimba.
Sitatoa.
Utatoa mimba.
Sitatoa. Sitatoa.
Hey, I'm Otoro K, the man of this village.
Nishakwambia sitatoa.
So I want to show you my full color. Utatoa hii mimba.
Nimekwambia sitatoa.
Mimi niko na mke wangu na siwezi taka hata tu.
Huwezi taka nini? Wakati ulikuwa na mke wako, wakati ulikuwa na mke wako ulikuja kwangu kufanya nini?
Yaani wewe mwanamke uko na akili zako, hata huna tu akili ya kuni ana wewe mwenyewe si uko na akili zako.
Ulikuwa unatarajia kufanya nini?
Kwani huku unajua siku zako?
Siko na
Kukuja kwangu unitafuteko ati sasa mimi nitashikwa mimi. Mimi nitashikwa mimi.
mimi nimeshakwambia na sitoi.
Mimi nitakufa mimi.
Oya dokta.
Na umeingia tu mpaka ndani, unasimamanga huko kando.
Bana ingia huku.
Simama tu hapo.
Sasa iko hivi. Usijue aliandika nini hapa. Kuna kitu ameandika hapa.
Oh, madawa.
Eh.
Kijana hujaoga wiki mbili?
Sijaoga bwana, nasikianga jasho ikinisumbua, nikitembea nasikia hii jasho ni mzito tu kwa mwili.
Damu nzito.
Eh, jasho.
Oh.
Mm.
Hiyo ni shida ya kuoga. Sasa nimeona hapa wamepandikia hapa minyoo.
Mm.
Da minyoo kesimiti, si sitifiti.
Mm.
Sitifiti. Oh, sitifiti.
Sitifiti.
Sitifiti ni ile dawa inaamshanga madudu zinatoka kando kando zikipanda.
Mm. Zikipanda hivi.
Zikipanda hivi hizi yani unasikia baridi kuogaoga faa. Nitakupea dawa. Nitakupea dawa. Alafu hii dawa itakusaidia. Najua sasa kama sisi madokta lazima tusaidie vijana kama nyinyi. Unaona venye umeisha? Hii ni minyoo, minyoo imekumaliza.
Na usinipe dawa yenye inanimaliza.
Haiwezi kumaliza, ndio utaimaliza. Hii dawa iko na sharti. Meza hii dawa kama unameza dawa lakini usimeze mate.
Mm.
Unanisikia vizuri?
Mate.
Wewe usimeze mate, meza dawa.
Nimeze mate niache dawa ama nimeze Nimeze mate.
Meza dawa. Kwani wewe ni Mluya? Shika hii.
Na si ndio? Kwani mimi ni Mjaluo?
Oh. Sawa, hii dawa ni shilingi 3,000.
Eh.
Sasa kama wewe utanipea 2,500 kwa sababu nakuona pia ni kama inafaa tupime pressure inakuanga upande wa masikio.
Vibration.
Eh, sasa acha na mambo mengi, mimi ndo daktari hapa.
Vibration ama brain?
Sasa na hii si ndio dawa inaitwa King Kong, King Kong.
Na daktari nikuulize, si vibration inakwanga ya simu?
Ah, tuko na pressure ya mtu na ya simu.
Hadi mtu ako na vibration.
Eh, ako nayo upande tu wa masikio.
Oh.
Alafu sasa King Kong inatoka China lakini jarudi. Sasa itabidi uende utafute hiyo dawa.
Oh.
Eh, sasa alafu vitu kama Xiong Kung Queen Queen iko sawa. Nimekuambia umesikia vizuri?
Nimesikia.
Eh, usiende nyuma dawa. Unajua mnakuja mnakuwa kimbele mbele mnaacha dawa. Shika hii.
Lakini sasa nitakula tu dakika 2.
Hakuna shida hata kula dakika 1 hiyo shida yako. Enda hivyo.
Sawa.
Eh, sawa.
Angalia na hivyo na niangalie.
Enda bana.
We bwana, narudi hapo.
Eh, mkubwa.
Yeah.
Karibu karibu.
Nashukuru.
Eh.
Dokta, mimi nimekuja hapa, najua kwamba hii si utaratibu wa kazi yenu, lakini naomba tafadhali, matokeo ishatokea.
Shida gani?
Mi niko na mke wangu, nimeoa, niko na mke wangu, lakini kwa bahati mbaya nimekuja nikachepuka nje, yani nikatembea na mke wa mtu.
Umeoa?
Lakini sasa cha kuhuzunisha sana, huyo mwanamke nimempea ujauzito. Kwa hiyo tafadhali dokta, najua hii hata serikali ikijua, mimi pamoja na wewe tunaweza chukuliwa hatua.
Oh, amefika kuzaa ama sikuelewi?
Ndo nimempea mimba, yani amekuja leo akaniambia kwamba ako na mimba yangu. Kwa hiyo tafadhali nakuomba dokta. Alafu sasa cha kuhuzunisha sana, huyu mwanamke mwenye nimempea mimba anasema kwamba hayuko tayari kutoa hiyo mimba. So niko chini ya miguu yako, nimekubali hata niuze shamba yetu nikupee pesa ili at least ufanye tu yenye unaweza ufanye nini?
Nyamaza.
Hii mimba itoke kwa
Nisikie kwanza. Unataka kutoa mimba yako ama ya bibi?
si ya bibi.
Bibi wako ama bibi wa nje?
Ni bibi wa nje. Sasa sitaki hii maneno ijulikane kwa sababu bwanake akijua ndoa yake inaweza haribika na pia mke wangu akijua ndoa yake inaweza haribika.
Ah, kusema ukweli ningekusaidia lakini sisi kama daktari wakubali kabisa kufanya ujinga kama hiyo.
Najua ndio maana nimesema,
Atichukue toe mtoto, unajua mtoto ni malaika wa Mungu, hata akitupata tunashikwa. Alafu acha nikwambie ndugu yangu kitu moja. Mimi nilikuwa na hiyo tabia. Nilikuwa napeana mimba nje, napeana mimba nje, natoa. Natoa, wanatoa, wanatoa. Mpaka saa hii sina mtoto. Natamani mtoto, saa hii tunagombana na bibi yangu kwa sababu ya mtoto. Ah, shida iko kwangu sio kwake. Hmm? Venye nilitoa karibu watoto nane. Sasa watoto Mungu alinipiga kiboko nikiangalia vizuri. Sina hata mjukuu, hata mtoto, hata kibuyu. Hmm? Wewe kama umepata bahati uko na mtoto nje amekubebea mtoto unataka kutoa mimba.
lakini sawa. Sawa, sawa, sawa. Nimeanza nikikwambia kwamba mi niko na mke wangu, niko na familia yangu. Huyu mwanamke ambaye nimempea mimba si mke wangu, ni mke wa mtu.
Okay.
Sasa najaribu kufanya hii maneno ili hii maneno isijulikane huko nje. Tafadhali nakuomba. Serikali ikijua hii maneno, mimi nitashikwa na hata bwanake anaweza niua.
Okay. Nyamaza, nyamaza. Uko na pesa ngapi?
Mimi niko tayari kutoa pesa yote yenye utaniambia.
Unajua sasa kama mimi kitu nileta hapa ni pesa.
Pesa.
Utanipea 200,000?
Kusema ukweli hiyo naye hapana.
Nipe 200,000.
Niko na kama kitu kama 20,000 hivi nimekubali.
20,000? Hiyo ni pesa kidogo. Sasa umesema alikataa kutoa mimba.
Alikataa hata ni jana nilimwambia tutoe hii mimba akasema haezi.
Hii ni changu. Tuko na dawa fulani hapa nitakupea. Sasa venye alikataa umpee alale. After kulala kuja nichukue tuende na wewe tumdunge shindano.
Haki nimeshukuru sana, nimeshukuru sana.
Sawa? Alafu itatoka.
Nimeshukuru sana.
Lakini pesa yangu nayo
Umesema nikimpea hiyo nini atazirai?
atalala.
Atalala tu kabisa.
Atalala tu kama dakika 10.
Okay, sawa.
Akishalala wewe nipigie simu nikuje, nitakuja na dawa alafu tumdunge, alafu hiyo kitu itatoka. Tu ni rahisi. Si ndio ndugu yangu?
Asante. Sawa.
Sawa.
Nisaidie dawa yenyewe.
Dawa nilikuwa na dawa ndio hii hapa. Inaitwanga Ice Roll.
Yeah.
Ice Roll ni dawa kali kabisa. Na uchungu usimpee mingi. Hii dawa inamesonga moja tu.
Moja. So niende nikoroge niweke kwa kitu kama chai hivi alafu.
Soda hii inatumika kwa soda ama matunda.
Oh. Oh.
Koroga tu moja akunywe.
Haya.
Inaitwa Ice Roll moja.
Sawa. Professional doctor. Unajua nimekuita hapa. Nimekuita hapa nimetaka tu leo tu enjoy life. Unajua ile siku uliniambia ati jana uliniambia ati uko na boli yangu. So nikakuwa mkali kidogo lakini nimekaa chini nikafikiria.
Haki ulinikasirisha.
Nilijua nilikukasirisha. So leo nimekuita hapa, unajua nimekaa chini nikafikiria by the way, mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. So mi nikaamua nikuite leo Ile hasira yenye ulikuwa naye jana ni pungu. So nimekuja hapa tu enjoy, nimekununulia ka soda uka drink drink. Uka drink drink, yani usikuwe na wasiwasi, okay? Drink.
Utalea, si ndio?
Si bora mtoto ni baraka ya Mungu. Liwalo hiyo hasara ingine serikali italipia.
Ngoja.
Hiyo nimekunywa soda, si unaona hata machupa ziko huku nimekunywa.
Sawa.
Yes. Yeah, we drink soda ni yako.
Ni tamu.
Iko sawa. Ni tamu, si ndio? Ai. Iko sawa. Ati tutalea mimba. Mimba ya nani nyoko?
Allah. Allah.
Wewe bwana, hii dunia bwana si ya mama yako bwana. Weka hapo bwana. Doctor. Doctor. Ameshazirai.
Oh.
Ameshazirai sasa.
Na umekimbia tu kama trara.
Sasa unajua mimi ndo mwenye haja, tafadhali twende tu, pengine anaweza amka tena, twende tu haraka haraka.
Kumbe uko serious.
Twende haraka.
Sasa acha nichukue hii dawa hii. Tuende tufanye hayo maneno. Yes, speed tu saa hii.
Sawa. Doctor. Mke mwenyewe ndio huyo hapo.
Huyu ndio mke mlikuwa niambia?
Yeah. Sasa alikuwa amekataa hawezi toa hiyo mimba. Na kwa sababu mimi niko na akili mingi, nikaamua hapana, mimi ni mwanaume siwezi jilet down. So nikakuja kwa mwanaume mwenzangu unisaidie. Ufanye nini? Unisaidie. Hey, doctor, mbona uongei bwana?
Ah, niko tu sawa.
So doctor, kazi ni yako. Mimi hapa sina cha kusema, kazi ni yako.
Oh. Huyu umetembea naye muda gani?
Tangu tu nimekaa naye kama miezi 2 hivi, miezi 2 kama imeisha.
Tuseme kukula umekula.
Huyu nimekula kila siku, lakini sasa ni bahati mbaya tu mimba imetokezea.
Na huyu ndio alisema ako na bwana yake?
Alafu sasa Ako na bwana yake, lakini sasa aliniambia tu bwana yake anakuanga busy na kazi. That's why hata vile bwana yake anatokanga tu anaenda kazi alafu anakuja kwangu.
Kwako.
Yeah.
Oh, sasa ni barabara tu sasa.
Huyu ni yani niseme tu ni kama mke wangu wa pili, lakini sasa ni ila aishi na mimi. Yeah.
Sasa ndio mama atoe.
Yeah, anafaa kutoa hii mimba kwa sababu ako na bwana yake na mimi niko na mke wangu sasa si.
Okay. Naona umetembea. Sasa venye mimba ilikuwa boli ilikuwa yako. Na sawa, kaa.
Ni yangu tu kabisa.
Allah. Allah.
Sasa itabidi pia umeze dawa.
Allah.
Nimeza dawa.
Tuko na kitu inaitwa kwa Kisungu ati abortion.
Yeah.
Abortion to use for you. Yaani venye umelala na yeye tuko na damu fulani yake inabaki kwako. Sasa imagine tukikosa kutoa hii toke alafu wewe ukose kumeza hii dawa inaweza leta shida.
Okay.
Sasa inabidi wewe pia umeze.
Okay. Nimeza dawa.
Lakini naona mwenyewe nao umetembea na yeye kweli.
Huyu nimetembea tu na yeye kila, yani niseme kama kila wiki, kila siku. Sasa hiyo ndio dawa unanipea kumeza?
Meza tu hiyo.
Bila maji tu.
Ah, hii hainanga matatizo, wewe meza tu hiyo.
Wow.
Alafu nipe huyu.
Alafu ni katamu.
Na katamu sana, niko ongeza kaingine sasa niongeza kamoja. Unajua kimeza tatu ndio shiba haraka. Hiyo imekuwa nini? Sasa wewe meza tu. Meza tu. Ni tu tamu tamu. Yeah. Yeah. Okay.